Rafiki zangu, wadogo zangu, wanahabari wenzangu, tupo hapa kama sema kwa kubwa la kuelekea mechi yetu ya tarehe 30 Oktoba, Jumamosi hii ya 2021 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC, mechi itakayoanza saa 1 kamili usiku. Hii ni mechi yetu ya nne kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC, tukiwa tumetoka kucheza mechi tatu za ligi ambazo ni kama sio ni kama ni asilimia 10 tu ya michezo yote ambayo tunatarajia kucheza kwenye msimu huu. Mechi ziko 30, kwa hiyo tumecheza mechi tatu ambazo ni asilimia 10. Tunashukuru tuna clean sheet safi kabisa na tuna points 9 safi kabisa, lakini tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu. Azam FC ni timu imara, ni timu nzuri, ubora wao huwezi kuuhoji. Hii ni mechi ya kiume hasa. Always Young Africans na Azam wakikutana inakuwa mechi ya kiume kwelikweli. Bila shaka yoyote tunakwenda kucheza nao na heshima kubwa tukiwapa kama wapinzani wetu wazuri kwa miaka mingi mfululizo. Ni washindani kwelikweli kwenye ligi kuu na wamesajili wachezaji hasa. Ukiangalia aina ya wachezaji wao, juzi nilikuwa naangalia wanacheza na Al Masry kule, wameimarika, ingawa wamepoteza ule mchezo, lakini wameimarika. Unaona the way wanavyocheza, aina ya wachezaji walionao, investment walioifanya. Kwa hiyo twende kucheza mechi ya kitoto, tunakwenda kucheza mechi na wanaume wenzetu, lakini sisi tunayo dhamira yetu msimu huu ya kushinda taji la ubingwa wa ligi kuu. Tunataka kushinda ubingwa wetu, tunataka kuchukua taji la 28, na ili ushinde ubingwa lazima ushinde mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi. Benchi la ufundi na wachezaji na ushinde kwenye mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi jioni pale kwa Mkapa. Kwa dhamira yetu msimu huu na ambao hatuna shaka nao, tunaamini mchezo huo utakuwa upande wetu, na kwa kuwa sisi ni wenyeji na kwa ubora wa kikosi chetu, insha Allah tutapata points 3 kwa mipango, maandalizi na kwa haja ya Mwenyezi Mungu mwenyewe vile atakavyopanga. Mpira hauwezi kwenda uwanjani ukiwa unasema mimi nakwenda kushinda mechi asilimia 100. Anayesema kwenye mpira yani ni mbumbumbu wa football. Kikosi kizuri kweli kweli, ukiangalia mchezo mmoja sisi tumekamilika hasa, lakini bado hakuna garantia kwamba lazima upate points 3. Mpira huo haupo. Tunayo dhamira ya kushinda, tumejipanga na wachezaji wetu, uzuri wake Mungu amejalia, majeruhi yaliyobaki ni mmoja tu so far, Ambundo. Mustafa rejea, Mapinduzi Balama shere kikosi mwisho Songea pale na Mechi mazoezi lazima upate match fitness. Wakati mwingine ujipa hii muda unasema umetoka kucheza mechi, ukae muda mrefu unapoteza focus, unakosa match fitness, unakuja unachukua 2, 3, 4, 5, unakuwa haumo.
Mambo ya kurusha rusha.
Kwa hiyo tumejipanga na tunaamini kama nilivyosema, points 3 insha Allah zitakwenda Jangwani.